What kind of nonsense is this? You can't be doing this.
Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu, wapenzi watazamaji. Unajua Wakenya ni viumbe wa ajabu. Wakenya waogopi hata polisi. There is an incident ambayo ili happen ama ilitendeka Nairobi siku ya Jumatano Mei tarehe 13, mahala ambapo polisi alikuwa na overtake magari na alikuwa anapita na gari la polisi on the wrong side ya barabara. Sasa mwananchi mmoja akashuka kutoka kwa gari lake akachukua video akisomea polisi aweze kufuata sheria. Akamzomea vibaya sana, akamwambia kwamba hatuwezi tukakusongea, fuata barabara, ingia kwenye leni yako, uko kwenye leni mbaya. It forced the police to surrender, na akafuata maagizo ambayo huyu mwananchi alikuwa anamwambia. Alimweleza kwamba hatuwezi tukakusongea, wewe ndiye uko on the wrong side. Kindly, kipindi ambapo ninakuwekea hii video, chukua sekunde moja mbili tatu, ukapige subscription, bonyeza kengele. Kifanya hivyo na uweze kulike video, unakubali kazi ambayo ninaifanya.
What kind of nonsense is this? You can't be doing this. Uko on the wrong side of the road, bro. Rudi nyuma. Sasa watu warudi nyuma juu yako. Unataka kupita wrong side. Eh? Ah ah, juu unataka kupita wrong side. Ah ah, juu unataka kupita wrong side, kila mtu arudi juu yako. Utarudi nyuma leo, utajua leo ni gani. Fuata sheria. Rudi nyuma, fuata sheria. Rudi nyuma. Ona unataka kugonga gari ya msee juu unataka kupita wrong side. Utarudi nyuma, bro. You are on the wrong side of the law. Mimi ni citizen kama wewe. Utumishi kwa wote ni gani? Utumishi kwa wote ni gani? What does it say? You are of service to me, not to you. Rudi nyuma. You know the vibes.
Umeweza kuona polisi ilibidi asalimu amri. Walikuwa kwa gari la polisi, ilibidi wasalimu amri, they surrendered na wakasikiliza kitu ambacho huyu abiria ama huyu mumiliki wa gari alichokuwa anawaambia, wafuate sheria, waingie kwenye leni yao. They were on the wrong side. Ladies and gentlemen, sijasema kwamba huyu Mkenya alikosea. Ndio, huyu Mkenya anataka watu wote wafuate sheria, jinsi ambavyo polisi wanataka Wakenya wafuate sheria. Lakini vile vile, allow me leo niweze kutetea polisi. Allow me, ndio. Mnaweza mkasema kwamba huyu polisi alikuwa on the wrong side. Hatujakataa alikuwa on the wrong side, na huyu mwananchi alikuwa na haki ya kumfundisha hawa polisi ambao walikuwa kwa hili gari la polisi lesson la kuwafundisha sheria, wafuate sheria za barabarani. Hatujakataa. Allow me to take you back to driving school classes, kipindi ambapo ninakumbuka yangu nilifanya driving ilikuwa mwaka gani? 2024 ndio nilifanya driving school. Sometimes unajua nauliza Mungu, nilifanya driving school nilete certificate niweke kwa nyumba, because tangu that time Tangia wakati huo nilipofanya driving nikapata license, iko tu kwa nyumba. Mungu hajanibariki na gari, lakini niko na imani siku moja atanibariki na gari. Nikikumbuka vizuri kipindi ambapo nilikuwa nafanya driving school, tulikuwa tunaulizwa maswali au tulifundishwa na mwalimu kwamba there are some cars that have priority on the road. Kuna magari ambayo hata yakiwa on the wrong side yanapaswa kusongewa. Ninaweza nikawa nimekosea, lakini hata wewe ninaomba uweze kuniunga mkono kidogo. Magari yafuatayo ndiyo yako na priority kwa barabara, hata yakiwa on the wrong side unaweza ukayasongea. Gari la kwanza ni ambulance. Gari la pili ni police car. Gari la tatu ni presidential escort. Gari la nne ni firefighter cars or vehicles. Hayo magari hata kana kwamba yako kando, yako on the wrong side unafaa kuyasongea. Maybe hauwezi ukajua ni kwa nini hili gari limeingia on the wrong side. Leo wacha niwafundishe. Mfano, yaweze ikawa kwamba kuna tukio ambalo lilitendeka mahali baya na hili gari la polisi lilikuwa linakimbia kwenda kuokoa situation mbaya ambayo ilikuwa imetendeka mahali, na kama ni gari la presidential escort, automatically huyo ni president, deputy president anapita, mnapaswa kumsongea. Ndio tunajua hao watu wako na priority, wasongee wapita waende zao. Ambulance yaweze ikawa kwamba imebeba mgonjwa. Sasa wewe muachie barabara apite akimbize mgonjwa aende matibabu kuliko tumweke kwa traffic. Gari lingine ni firefighter vehicles. Maybe kuna moto umeweza kulipuka mahali, ile gari linakimbia kwenda kuokoa maisha, kwenda kuzima moto. Kwa hivyo sijasema kwamba huyu mkaka Mkenya alikuwa vibaya kuambia polisi wafuate sheria. Ni vizuri kukumbusha polisi kwamba na wao wafuate sheria ya barabarani, lakini yaweze ikawa kwamba ile gari la polisi kuna mahala ambapo lilikuwa linaenda kukimbia ili kuenda kuleta situation. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yaweze ikawa kwamba kuna kitu kibaya ambacho kimetendeka. Yaweze ikawa kwamba polisi kuna situation ambayo walikuwa wanaenda kusaidia mahali. Allow me to defend them sometimes. Ndio tunajua polisi na wao wanakuanga on the wrong side wakati mwingi wanachokoza wananchi, but hili gari lilikuwa linaenda kusaidia maybe situation, lakini ilibidi tu polisi wakasarenda, wakasongea mwananchi, kwa sababu yule alikuwa na right ya kuwaambia kwamba tuko on the right side na nyinyi pitia kwa leni yenu. Lakini sasa I think nimekwisha waeleza yale ambayo nilikuwa napaswa kuwaeleza. Lakini ukiweza kuangalia jinsi ambavyo wananchi wameanza kukaa strict mpaka wanafundisha polisi sheria za barabarani, unafikiri hawa wananchi ndio utawaibia kura 2027? Let me just ask you. Hawa watu ndio utaibia kura 2027? Kama unaona wanafundisha polisi lesson ya barabarani, anawaambia hapa umekosea, ingia kwenye barabara yako. Hapa ingia kwenye barabara yako. Unafikiri kwamba watu hawa ndio utaibia kura 2027? Kwa hivyo kuna wale watu ambao mko na mentality mbaya, oh, sijui Ruto atashindwa lakini hatakubali kutoka, ataiba. Let me tell you, wananchi wakiamua kuchunga kura zao pale chini, hakuna mahala ambapo mtabadilishia kura. Zinapigwa na zinahesabiwa kwa polling station, na wananchi wakichunga pale chini, hakuna mahala ambapo uchaguzi utaibiwa. I don't know what is your take. See you in the next video. But ilibidi tu polisi wasalimu amri na gari likarudi nyuma. What can you learn from this situation? For me, I think Mkenya alikuwa na right ya kuambia polisi wafuate sheria, na polisi vile vile walikuwa na right Maybe kuna mahala ambapo walikuwa wanaenda kusaidia situation, lakini vile vile kuna kitu ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa hili tukio kwamba Wakenya wako makini, hauwezi ukawaibia hata uchaguzi. I don't know what is your take, what is your observation from here?